Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rashid Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo. Kwanza leo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa ya serikali kuhusu maboresho ya sera ya elimu ambayo utekelezaji wake utaanza rasmi mwaka 2027. Ni kweli ni jambo ambalo muda mrefu lilikuwa likizungumzwa, na kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye na yeye mara kadhaa amekuwa akilizungumza. Lakini tunachofarijika ni kuona kwamba serikali imepokea na kwa msisitizo mkubwa kuboresha mtaala wetu wa elimu ili elimu ijikite zaidi katika stadi, haswa mafunzo mbalimbali kuanzia ngazi ya msingi, sekondari, lakini na vyuo vya kati. Ndio dunia iliko na ndio maelekeo ya wakati wote. Vyuo vya juu mara nyingi tunataraji kupata watu ambao wanakuja kuwa ni watu wa utawala zaidi, lakini wale watu ambao wanatakiwa wawe katika nafasi za kufanya kazi ni hawa ambao ni vyuo vya kati. Lakini pia itatusaidia pia wale ambao sasa mtaala wetu unaweza kutengeneza watu wanaojiajiri wenyewe, kwa sababu watakuwa wamepata mafunzo na stadi mbalimbali zitawasaidia waweze kujiajiri. Lakini mimi binafsi nilimuuliza Waziri Mkuu kwa sababu naliona kuna tatizo kwamba sekta binafsi ya elimu haina mtu anayeisimamia. TAMISEMI wanasimamia shule za serikali, lakini sekta binafsi haina mtu anayesimamia. Nitakupa mfano. Sekta binafsi, shule ambazo zinamilikiwa na taasisi za dini na taasisi binafsi, lakini na watu binafsi, kwa wanasomesha watoto wetu. Lakini inatokea wakati labda serikali inafanya mafunzo ya kuboresha viwango vya elimu vya walimu. Maana yake wanaoitwa kwenye semina ni wale wanaofundisha tu shule za serikali. Hawa wa shule za binafsi ama vyuo binafsi hawashirikishwi katika yale mafunzo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba serikali ni kwamba haioni mchango wa hii sekta binafsi ambayo imetusaidia kupunguza tatizo au kutoa huduma katika eneo la elimu. Tunatambua kwa mfano kwamba huku tunazungumza elimu bure, lakini kwenye sekta binafsi kule bado hizo huduma za mitihani na kadhalika wale wanalipia, lakini wale ile ni jukumu ambalo serikali ni kama inaleta ubaguzi kwa watu ambao wanasaidia katika wadau hawa muhimu wa elimu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tungepata sasa kuwa na mamlaka ya elimu inayozitizama shule za sekondari, shule za serikali za umma na hizi shule za binafsi katika uwiano mmoja, kama ambavyo TCU ile kamisheni ya vyuo vikuu inafanya katika ngazi ya vyuo vikuu. Kwenye ngazi ya vyuo vikuu bodi ya mikopo inatoa kwa wote bila kujali kwamba hiki ni chuo cha binafsi ama cha umma. Kwa hiyo nilikuwa tu naona kwamba hakuna chombo maalum kinachoisimamia sekta ya elimu binafsi haswa katika ngazi ya msingi na sekondari. Asante.